Ebana, Director Jowzey kulingana na kwamba amefanya kazi kubwa sana katika tasnia hii ya Bongo Flava, pia ni moja kati ya mtu ambaye ameshafanya kazi na Goodluck Gozbert. Basi katika siku hii ya leo ameamua kuweka wazi nini ambacho kilitokea location baada ya mambo mengi kuweza kusemwa katika siku ya jana katika video ambazo zimepostiwa katika mtandao wa YouTube wa kwake Goodluck Gozbert. Sasa kuchoma gari pamoja na mengine mengi ambayo ameongea katika ukurasa wake wa YouTube, basi siku ya leo Jowzey ameamua kufunguka nini ambacho kilisababisha Goodluck Gozbert kuweza basi kuachana na management yake na mengi ambayo yaliongelewa basi ni ya ukweli au ni ya uongo. Jowzey anasema kwamba tatizo lilianzia hapa. Hii video tulishuti 2021 Gozbert featuring Upendo Nkone, na ndio video ya gharama sana Gozbert kuwahi kuifanya, na kwa bahati mbaya haikufanikiwa kutoka kwa sababu msanii aliamua kususa kazi kwa sababu zake mwenyewe ambazo hazina mashiko, na aliamua kufanya haya akijua kuwa kwa gharama zile za video zilizotumika isingekuwa rahisi management kuacha kuitoa hii video, lakini management iliamua kutoitoa hii video. Kwa nini nimesema haya? Kwa kuwa yapo mambo mengi sana msanii ameongea uongo juu ya management ambayo alikuwa anafanya nayo kazi. Mimi binafsi nimeshuti video 8 za Gozbert na zote nimelipwa kwa sasa. Kauli yake ya kusema kwamba video zote amefanya hazijalipwa sio kweli. Goodluck Gozbert kupitia video zake ambazo ameziposti katika ukurasa wake wa YouTube, basi zinaonyesha kwamba maneno mengi zaidi ameongea kuhusiana na management yake iliyopita ni kwamba kuna video nyingi sana ambazo amezishuti na zote hazijawahi kulipiwa mpaka kwa hivi sasa zinadaiwa, ikiwa ni kama moja kati ya neno ambalo sio la kweli ndani yake. Goodluck Gozbert ni moja kati ya mtu ambaye anaaminika sana katika jamii na wengi wamemshutumu kupitia kauli hii ambayo sio ya kweli. Kama Director Jowzey amethibitisha hili, yawezekana Goodluck Gozbert anaamua kurudi kupitia upepo huu wa kuchoma gari kwa mara nyingine. Sitakuwa na la ziada kwa muda huu, na haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii, na hii ni Harmonize News. Bye bye for now.